Iqamatu salat, kusimamisha sala, moja kwenye ibada tukufu anayoipenda Allah ni sala hii. Ni ndugu zangu, leo utaona matatizo mbalimbali kwenye nyumba, mtu analia na nini, lakini binti yako hasali, bibi yako hasali, wewe msikitini huonekani. Na Mwenyezi Mungu ameifunganisha hii ni sala na riziki, akasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Sema waamrishe ahli yako, watoto wako, wake zako wasimamishe ile swala, usichoke, uwe na istiqama, steadfastness, alafu sisi tutakuruzuku wewe na wao, utapata riziki. Nyumba kunaposaliwa wote wanasali, kuna baraka, kuna khairi, kuna rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona matatizo mbalimbali, ikiwa bibi haswali, watoto hawasali, sala alfajiri baba niyo mwanzo kabisa, yule dereva kabisa ndio ameilaza ile gari yote, wataamka vipi wengine? Hasa muhimu tukitaka kubarikiwa tuzipate zile riziki, tusiamke saa 3 4 kulalamika, ndio utakwenda mpaka kuomba kwa huyu na yule na kila kitu. Tumepewa zile dawa, tumepewa njia za kupewa riziki na Allah na kubarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hatutumii, shida na matatizo ndio zitakuwa zinatuandama.